Mashallah, mashallah. Ah, mtoto. Yaani kila siku unazidi kunawiri. Ah, mzee tupo hapa. Binti amepata. Nisiongee sana Biba. Eh? Hivi kwa nini hutaki kunielewa? Eh? Mara ngapi mimi nikuelezee hisia zangu juu ya upendo wangu kwako? Eh? Biba, mimi nakupenda. Tena imekuwa bahati mbaya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani nikwambie kitu. Ukiisha huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi nipo tayari kabisa kukuoa. Yaani uwe mke wangu kabisa.
Eti Shehe Makame. Hivi kuna asiye kujua tabia zako? Au unanifanya mimi sina akili eh? Hivyo unakaga na mwanamke ndani hata miezi 3? Kuna asiye kujua ushenzi wako? Au unanifanya mimi sina akili?
Biba, huyo Makame unaomjua wewe yule wa zamani, sio huyu wa sasa. Mimi nimebadilika na ndio maana nataka niamue kuoa. Haki ya Mungu, ukikubali kuolewa na mimi utaishi maisha furaha sana. Eh? Hebu jaribu kunielewa mtoto mzuri. Na unapaswa kuwa na mtu kama mimi, shehe mkubwa kama mimi. Nielewe basi.
Ah, unataka kumuoa au sio?
Kile nilichokifanya mimi sio kama sikupendi, la hasha, nakupenda sana, na we mwenyewe unatambua ile ni nguzo ya dini, hata Mungu mwenyewe ameagiza vile, eh? Hilo lisikutie hofu, umenielewa?
Ile ni nguzo ya dini, Baba Mudi, lakini mbona hukuniambia? Hivi hao wote wanatoka kwenda kuoa, ina maana hawapi taarifa wake zao?
Aha. Ujue mimi nakujua vizuri mke wangu, na jinsi ulivyo na presha. Ningelifikisha jambo hili mapema, ningezua lingine. Nikaona kwanza nilipitishe, alafu ndio nikufikishie kidogo kidogo, lingefika tu na ungejua bila shaka.
Sawa, umeoa. Ina maana wewe mwani hapa mtaani?
Hapana, sio mtu hapa mtaani.
Au ni yule ambaye alinitukana kwenye simu?
Hapana, sio. Na lingine, usihofu katika mimi kwenda kuoa yule mke. Nitakachokifanya tu ni kwamba kule nitakaa siku 3, alafu nakaa siku 3 kwako. Itakuwa hivyo. Umenielewa mke wangu? Yaani bado nakupenda sana na nitaendelea kukupenda leo, kesho hadi dahari.
Muda mrefu baba, kila siku wewe tu, kila siku wewe. Ina maana nyumba zote hamna wanaume, wewe kila siku mimi tu. Nahangaika na wewe, tuhangaike na watoto, nihangaike na wewe kweli jamani? Hivi lini utakaa sasa ukatosheka?
Sasa nisikilize mke wangu, we mkubwa, unatakiwa utumie busara sana. Haya mambo mengine yanaisha taratibu taratibu. Ni kweli yana machungu, lakini yataisha. Upaswi tena kufikia hatua hiyo unataka kulia, eh? Utasababisha kupoteza saumu yako bure. Huu mwezi wa Ramadhani, mke wangu, ili jambo la kheri ndio lifanya mimi. Kama itakuwa nimekukera basi unisamehe tu.
Ndio mwamu. Nataka nifanye nusra kwa mdogo wako.
Hivyo Balia unafunga kweli?
Ndio. Mimi shehe mkubwa tu. Kwani nani asiyejua kwamba mimi ni shehe?
Yaani mwanangu, mchana kweupe mwezi wa Ramadhani au sio bana? Umekaa hapo unatongoza unasema unataka le. Uwa we, kichangu, mbona mtania Mungu Balia au si shehe kichangu?
Mimi ninachotaka kufanya Kibendu, nataka kumuoa dadako kufanya nusra. Nataka tufanye na hitimisho la nusu ya dini.
Oa we, nisikilize usinektie uje Balia geto. Oa we. Kwa hiyo umekubali kuolewa? Eh?
Sasa Kibendu, hapo shida nini?
Ah, kwa hiyo unataka kuoa.
Ndio.
Sasa kama ungekuwa unataka kuoa kwa nini usingeleta barua mamboy pale?
Sasa Kibendo, nitamuoaje au nitaletaje barua bila kuongea na mhusika mwenyewe akakubali?
Ah, sasa nisikilize. Wewe unataka kuoa?
Ndio.
Baridi sio swala. Mimi nina uwezo wa kunyosha maelezo. Au sio bwana, mimi nikakuruhusu uoe. Nikinde bambalu mimi niishi nalo.
Unasemaje?
Nikinde bambalu.
Ah. Mwamu, unasema nikukinde. Yaani uko serious kabisa unataka nikukinde?
Kitu gani usichoelewa baharia nikinde bambalu?
Kwa hiyo unataka nikukinde.
Kwa nini umeelewa nini?
Mimi nimekuelewa. Na mimi hapa nimewakinda vijana wote hapa mtaani. Bado wewe tu.
Kwa mwanangu unaleta ubishi au sio? Unaleta tafsida. Au ajichenge baharia. Ondoka atakupiga mibao wewe bora nini? Oa mwanangu. Oa mteze Joni ujue.
Mwamu, mimi niko serious ndio maana nafanya yote haya mwamu.
Baridi mwanangu. Yaani hapa wenyewe baridi hapo umecheza kichangu. Natural nakwambia.
Sasa nikwambie kitu mwamu. Unatakiwa ubadilishe hiyo lugha. Sijui umenielewa. Hizo lugha hizo za mtaani sio nzuri. Mimi sikufichi. Ulivyoniambia nikukinde, mwamu, mimi nataka nikukinde kweli.
Kwa mwamu unaniimba kwa sababu umenipa bambalu uongo.
Hapana. Ila mimi nakwambia tu ukweli.
Au tugaili.
Ah, sasa unagaili vipi? Au nataka nikuongeze?
Jichenge, baridi hili inatosha jichenge.
Ah, ndio badilisha kauli sasa.
Jichenge basi poa.
Sheikh Makame. Sheikh Makame. Ah, muda wa swala sheikh wangu bwana.
Ah, Shendeka.
Niambie sheikh.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi. Vipi hali sheikh?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sheikh wangu, mguu huu ulikuwa ni mguu wako. Kwa sababu wakati unatutupa. Muda huu muda wa swala Sheikh Makame. Basi twende tukafanye ibada sheikh wangu, ndo wakati wenyewe.
Haina shida sheikh. Ngoja niingie ndani nijiandae ili tuelekee. Maana unaona jinsi nilivyo hivi.
Basi hakuna shida.
Haya.
Sheikh Makame ngoja. Mbona naona kama ugali sheikh wangu? Sheikh Makame umefunga kweli sheikh wangu?
Aya. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sheikh, nilijisahau. Lakini kusema kweli usiku nilinuia kabisa siku ya leo kufunga. Ila kusema kweli nilisahau kabisa. Baada ya kukiona chakula pale nikasema ah, ngoja basi nimege matonge mawili.
Basi sheikh wangu hakuna shida. Mwenyezi Mungu anasema katika imani, kama kweli ulikuwa hufahamu siku ya leo ni siku ambayo ni ya Ramadhani, ni funga ya kwanza kabisa, funga yako iko pale pale sheikh wangu Makame. Ila kama umefanya kusudi sheikh wangu kula chakula hicho, basi funga yako ni batili.
Mimi sijadhamiria kabisa na sijanuia kabisa. Akalilai mimi nilisahau. Shendeka, nilisahau. Lakini na usiku nilinuia kabisa siku ya leo kufunga, lakini nilisahau kabisa leo ndio kama ndio chungu cha kwanza.
Hakuna shida sheikh wangu. Kama kweli umesahau, kajiandae twende masjid.
Basi ngoja mimi nijiandae fasta fasta ili tuende masjid.
Basi inshallah.
Haya. Ni miezi yote mtukufu wa Ramadhani sijawahi kufunga, fundo nifungie mwaka huu. Ah we, tena hapa nashindia na maji. Nenda kujiandaa. Ndo naenda vizuri huko msikitini. Toka nje niko fresh kabisa. Shendeka.
Naam. Basi inshallah tuwahi.
Shoga yangu. Bora nitakuta hapa.
Wapi tena shoga yangu?
Ndio nilikuwa naelekea gengeni huko kufuata masuala ya futari, maana muda ndio huu tena kuandaa.
Ah, shoga yangu, ila mimi nilikuwa mguu huu nakuja kwako.
Niambie shoga yangu.
Mimi nina jipya basi udugu wangu. Yaani mimi nilikuwa nataka nije kujua yale mambo yetu ya juzi yale. Si unajua tena umeniweka njia panda.
Ehe, niambie wewe katika utafiti wako umeishia wapi?
Yaani ninavyokuambia shoga yangu, mimi sijui kitu chochote. Yaani wewe ndio umelianzisha na ndio nataka ulimalize wewe wewe.
Basi ngoja kwanza nikupe hizi ndogo ndogo nilizozisikia mimi za mitaani. Umo shoga yangu. Ninavyosikia huyo binti ni mgeni mgeni hapa mtaani, kibinti fulani hivi cheupe cheupe, sijui ushai ukiona.
Hapo hapo kwanza shoga yangu. Kwa hiyo unataka kuniambia baba yangu kamuoa kitoto ni cha 2000?
Kibinti tena kidogo tu shoga yangu. Hey. Ndio hivyo shoga yangu, tena anakaa mtaa wa nyuma tu hapa hapa jirani na kwa kina Sago, si unamjua yule kijana mwembamba hivi mrefu mrefu kidogo?
Ah, yule mwenye manywele mengi.
Yule yule shoga yangu. Sasa ndo jirani jirani na nyumba hizo hizo hapa, nyumba namba 12 ndo huyo binti anapokaa, na nasikia anaitwa Batuli.
Lakini inaonekana huyo binti ni mgeni hapa mtaani kwetu.
Ndio hivyo nasikia ni mgeni, maana hata sisi hatumuonioni, mara chache chache sana kutoka toka.
Basi mimi hata nisikucheleweshe shoga yangu. Yaani mimi natoka na hapa naenda kwa huyo Sago. Nadhani yeye hakosi kujua hata kidogo.
Haya, mi shoga yangu, acha niwahi kwa kupika futari, lakini shoga yangu naomba usinitaje, sitaki kuja kuitwa mbea, tafadhali tu shoga yangu.
Yaani wewe kuwa na amani kabisa Haitham. Yaani hili nalimaliza mwenyewe.
Sawa basi, mi nawahi.
Haya sawa udugu wangu.
Haya.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Za saizi?
Salama za kwako?
Salama. Mi naitwa Habiba, mtoto wa mzee Tupotupo.
Ah, kumbe binti yangu.